Basi mtazamaji, kwenye episode nyingine na ukaribisha sana ndani ya K2TV, ikiwa ni kipindi unamkumbuka na unamfahamu. Na siku ya leo ndani ya studio nimeweza kukuletea mwanadada ambaye tutakuwa tunapata kujua historia yake. Labda kwanza kabisa, ujambo na karibu ndani ya studio ya K2TV.
Asante, nashukuru.
Naam, wengi wanakufahamu, labda utueleze jina yako ni nani, majina yako kamili ni nani?
Okay, asante kwa sababu ya nafasi hii. Mimi jina langu ni Rahab Cherop. Hivyo naam, naam.
Rahab Cherop, labda jina ambayo unatumia sana katika ile fani ya utangazaji.
Lakini watu wananifahamu kama Rahab Robi.
Mhm.
Mimi ni mwanadada. Wakati mwingi sisi kina dada hatusemi umri, lakini tuko hapo kwa miaka 20 hadi 30 hapo katikati.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa katika sehemu inaitwa Kaptebe, Turbo, katika kaunti ya Uasin Gishu, constituency inaitwa Turbo.
Ulizaliwa Kaptebe. Mhm. Mhm. Mhm.
Naam. So mimi nikiwa mzaliwa wa kwanza pia katika familia.
Ile ni baraka.
Naam, naam, naam.
Mhm.
So yes, natumai umeniambia nijiseme tu.
Labda labda naam, hiyo Mhm.
Mimi pia ni mama, mimi ni mama wa mtoto mmoja, mimi pia ni mke.
Aha. Oh, pia ni mke.
Naam.
Asante. Asante. Manake unajua umeclear there ikiwa kumekuwa na mtu yeyote ambaye labda alikuwa anataka kujua zaidi, basi ameweza kujieleza.
Naam. Mhm. Naam, naam.
Labda umesema kwamba ulizaliwa kule Turbo. Hapo ulizaliwa kule na ukalelewa pia maeneo ya Turbo ama?
Alright, kweli.
Mhm.
Mimi kuzaliwa, kusema kweli, mimi nimezaliwa mahali inaitwa Moi's Bridge.
Mhm.
Naam, nimezaliwa katika hospitali inaitwa Cherang'ani, lakini baadaye kukua katika nikiwa katika hivyo ndivyo nilielezwa na wazazi ya kwamba nilipokuwa na umri wa miezi 6 hivi, mama yangu akaweza kwenda kule Turbo kwa sababu ya kifamilia pia.
Mhm. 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 Aha, aha.
Yeye aliweza kupoteza wazazi wake na mambo ikakuwa ya kwamba unajua kuwa mzaliwa wa kwanza mambo mengi yapo unajua, so wakashift kule Turbo na, na huko ndiko wazazi wangu wanaishi hadi sasa kule Kaptebe, na huko ndiko mimi nimelelewa unavyoniona hivi.
Mhm. Ma, aha. Wakakuja Turbo. Mhm. Mhm. Hivyo basi ni kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, naam, tupo katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mhm. Naam. Labda ulisoma shule gani tangia ulipoanza mpaka ukamaliza masomo yako?
Mhm. Mimi nilipoanza shule ya chekechea nimesoma katika shule moja katika kaunti hiyo, kaunti hii pia ya Uasin Gishu inaitwa Murgor Hills.
Aha. Aha.
So sasa hivi imekuwa ni shule, no, si akademia, manake nikikueleza maisha yangu, so si akademia, ni primary school.
Ni akademia? Nilikuwa nadhani wale ni wa... Mhm.
Kwa sasa inaitwa St Charles Murgor Hills Primary School, ni shule ambayo inadhaminiwa na kanisa la Kikatoliki.
Mhm. Mhm.
Na sasa hivi nilisoma hivyo kuanzia chekechea mpaka darasa la nane, you can imagine.
Mhm. Aha. Mhm.
So nimesoma shule moja kumaanisha kwamba nilikuwa mtoto mzuri.
Aha.
So nikamaliza darasa la nane na nikajisolea alama naweza sema 297.
Ukamaliza pale? Aha. Mhm.
So nikaitwa shule moja ilikuwa inaitwa Kapkenda Girls, lakini kwa sababu ya familia na unajua sasa kuwa mzaliwa wa kwanza, wazazi pia ni wazazi ambao wana struggle ili kwamba tupate, nikaimiziwa ya kwamba niende shule ambayo iko tu karibu na nyumbani, inaitwa ACK Kaptebe Secondary School.
Mhm. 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 Labda ilikuwa ni boarding ama ilikuwa ni shule ya kutwa?
La hasha, mimi nimesoma katika shule ya kwenda shuleni kurudi nyumbani jioni.
Mhm. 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 Mhm.
So kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu. Ilipofika kidato cha nne, ilikuwa lazima wale wa form fours waweze kufanya nini?
Mhm.
Waweze kusalia shuleni.
Mhm.
So ikawa tu ni bahati ya kwamba lazima, kwa sababu inakuwa ni lazima.
Mhm. Hiyo ni lazima. Mhm.
So ikawa ni kwamba nimepata bahati nikaenda boarding kuanzia hiyo kidato cha nne na Mungu akawa mwaminifu, nikamaliza kidato cha nne vizuri, nikiwa msichana mzuri katika shule hiyo ya sekondari.
Mhm. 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 Na unajua unajua umetaja ukasema kwamba ulipata alama mia mbili tisini na saba na ukaitwa Kapkenda.
Mhm. Naam, naam.
You can't imagine mtazamaji kwamba enzi hizo shule ya Kapkenda, kama unajua shule ya Kapkenda ni shule ambalo liko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, nadhani kwamba ni maeneo ya Keiyo Kusini, na kwamba ni shule ambayo huwa haichukui zile maksi.
Mhm. Naam, naam, naam.
Na labda tuweze kutoka hapo, ile familia yako ilikuwaje? Ile experience ya familia ilikuwaje?
Naam, unajua mambo yamekuwa mingi. Mimi naweza sema tu kitu kimoja ambacho naweza sema ni kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, ya kwamba kule ninakotoka maisha haikuwa rahisi, ya kwamba baba alikuwa na struggle, mama alikuwa na struggle.
Mhm. Mhm.
Babangu mzazi amekuwa ni dereva, dereva wa tinga katika kampuni moja tu, bado yafanya hadi sasa hivi, na amekuwa ni mtu mkuu sana, amekuwa pia ni wa msaada sana katika familia yetu, na mama amekuwa ni kama housewife, unajua Sasa anafanya hiki kibarua kipata.
Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Mhm.
So maisha haijakuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ametulea, tumelelewa. Sasa hivi ninapozungumza na wewe tuna tu watoto wawili ambao bado wanasoma, wale wengine walishamaliza.
Mhm. Mhm.
So imekuwa ni uaminifu wa Mungu.
Na labda kusema kwamba unajua wewe umesema kwamba wewe ni ulikuwa mwana wa kwanza wa wazazi wako.
Mhm, mhm, mhm.
Labda kwa wakati mmoja ilifika mahali ambapo ulikuwa unahisi kwamba maisha imekuwa ngumu kutokana na zile karo za shule ama maisha kule nyumbani ilikuwa imekuwa ngumu?
Mhm.
Mhm.
Kabisa, kabisa. Nilipokuwa kidato cha pili, unajua sasa mara mingi wanasema mtu akiwa kidato cha pili kuna ile adolescent inaanza.
Mhm.
So wakati mwingi nilikuwa naona ni kana kwamba wazazi wangu hawajitumi kama wazazi wengine.
Mhm.
Napata watoto wengine tunapofika shuleni ikiwa wakati wa tea break. Manake kule shuleni mlikuwa mnajinunulia tea break.
Mhm.
Yaani mnaenda mnapewa chai lakini unaenda kujinunulia ile escort.
Ile mkate labda.
So unapata kuna mwanafunzi alikuwa na karibu shilingi 50 kwa siku na wewe huna hata 20 bob, unajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilikuwa vigumu manake mara mingi nilikuwa nakuja naambia mamangu mbona sisi watoto wengine.
Mhm. Mhm.
Sasa siku moja mamangu kaniketisha chini. Mamangu ni very disciplined. Ni ule mama atakuweka kofi vibaya sana.
Mhm.
So akaniambia kwamba wao ni wao na sisi ni sisi. Na kama unataka uende ukuwe watoto wao, wewe enda tu, mimi niko tayari hata kukupeana free.
Mhm. Unaweza enda. Mhm. Mhm.
Unajua hilo wazo mimi nikalichukulia serious na nikaona ya kwamba kweli siwezi badilisha. Hilo ni jambo pia nimejifunza katika maisha ya kwamba kama kuna kitu kimoja huwezi badilisha ni maisha yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sitasema leo leo nitabadilisha wazazi wangu kwa sababu labda wako katika hali ile ile, watabaki wale wale.
Watabaki wale wale. Mhm.
So kuanzia hiyo siku nikawa discipline, lakini kila ambacho nilikuwa napenda sana, nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa natia bidii.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa napenda masomo sana.
Mhm.
Nikasema kama basi sikuweza kufaulu katika hii kupata escort, nitakuja kufaulu katika hii kusoma.
Aha. Naam, na labda tuweze kutoka hapo tuweze, wewe ni mtangazaji, tumekufahamu kwamba wewe ni mtangazaji, labda ile ndoto ya kuwa mtangazaji ilianza lini, ilianzaje?
Naam. Mhm. Mhm. Naam, naam. Naam. Ndoto yangu ya kuwa mtangazaji ilianzia kuanzia nikiwa primary.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Shule ya upili ni sekondari, alafu ya msingi basi.
Shule ya msingi. Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa napenda sana wale wanahabari nikiwaona tu, kwa sababu wakati huo sisi hatukuwa tumejaliwa kupata TV, lakini nilikuwa nikisikia redio, nilikuwa naona ni kana kwamba watu wengi walikuwa wanasema wale wanaongea kule ndani ni cockroach, ile mende.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati mtu unafungua TV labda utapatana na mende, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa napenda wale mende ambao walikuwa wanazungumza mle ndani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema hata mimi nataka niende nifuate hao mende ili nione wanasema nini.
Mhm. Siku moja pia nawe ukuwe mende.
Naam, naam.
Mhm.
Na hivyo ndivyo nikapenda, nikafika darasa la nane. So wakawa wanasema kwamba tunataka tutangaze.
Mhm.
So mimi hata nilikuwa natangaza vitu haipo. Mimi ningeweza hata sema sijui ya wanariadha na hata sijui kile nasema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini nilipoingia kidato cha kwanza ndo nikarealize ya kwamba kumbe kuwa mtangazaji ni lazima uwe na wito fulani. Na basi nilikuwa naona nilikuwa na huo wito, manake nikiwa kidato cha kwanza shule ya sekondari nilikuwa napenda kutangaza kwenye assembly, licha ya kwamba nilikuwa natetemeka sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini nilipokuwa kidato cha tatu nilikuwa sasa, unajua wale ambao wako kidato cha tatu ni kama shule ni yao.
Labda kwanza kabla hujaweza kufika kidato cha tatu, ile experience ya kwanza kwa sasa, unajua unawatangazia wanafunzi labda habari, taarifa za habari, labda unawatangazia kwamba kuna mbio zilikuwa zimetendeka mahali fulani, labda ile experience ya kwanza ilikuwa aje?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Nilitetemeka kwa siku ya kwanza mpaka siwezi kumbuka, manake nilitetemeka mpaka nina sweti mpaka nikaangusha ile kijikaratasi, lakini bado nilitia bidii manake unajua sasa kuna wale, manake mimi nilisoma kwa mixed school, so kuna wale vijana, alafu unajua kuna wale walikuwa wanajituma kwa njia mbalimbali na unaogopa kujiuza vibaya, so ningejitahidi tu, lakini haikuwa rahisi, wacha niseme hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nilipofika kidato cha tatu sasa ndo nikaona ya kwamba kumbe naweza fanya.
Mhm. Aha, inawezekana.
Na unajua ukiwa kidato cha kwanza form 3 ni kama shule ni yao.
Mhm.
Wanajua kile wanafanya, wanajua kile ambacho kimewaleta shuleni, na hivyo basi nikajituma vizuri.
Mhm. Mhm.
Na hapo ndipo nikapatana na mwalimu wangu anaitwa Madam Kibarak, pamoja na mwalimu wa darasa alikuwa anaitwa Mr.
Mhm. Mhm.
White, lakini jina lake ni Paul Wafula.
Mhm.
Naam, akawa ananitia katika laini kabisa.
Anakuambia fanya hii usifanye hii.
Naam, naam, naam.
Na labda baada ya masomo, maanake tumeweza kujua kwamba ile ndoto yako ya kuwa mwanahabari ilianza kuanzia wapi.
Mhm. Mhm.
Labda baada ya masomo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na labda kwa wazazi kuna mtu ambaye kwa kati yao labda mama ama baba alikuwa na wasia mbadala kusema kwamba labda mtoto wetu angekuwa anafanya kosi mbadala, kwa mfano angekuwa anafanya ualimu.
Naam. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mamangu alikuwa anapenda vile nilikuwa natangaza. Manake kulikuwa na siku moja kulikuwa na Parents Day na mimi nikawa mmoja ambaye alikuwa Amechaguliwa kutangaza na ikawa kwamba mama akawa amekuja na akafurahi sana.
Mhm. Akafurahi.
Nikaona mama yangu ananipa shilingi 100. Enzi zetu wakati nilikuwa mwanafunzi ilikuwa ni pesa mingi sana, na nikafurahi kabisa.
Mhm. Mhm.
Na baada ya hiyo walimu pia wakanitunuku pesa, na baada ya siku nilikuwa na karibu shilingi 300.
Mhm. Mhm. Mhm.
So 300 was a lot of money, na nikafurahi sana, nikajua kumbe hii kitu ni najua.
Mhm. Inawezekana.
Na mama yangu akawa ananihimiza. Nilipomaliza kidato cha nne akaniambia, unajua nini, ile marks ambazo utapata utaenda kusomea journalism. I don't care.
Mhm. Mhm.
Lakini baba yangu hakupenda kabisa, akasema wapo wengi wamesoma lakini hawajapata, wewe unaenda kusomea ualimu.
Mhm. Mhm.
So babangu tayari alikuwa ashaongea na mtu, kamwambia huyu msichana wangu anamaliza shule kama amekuja kusomea ualimu.
Mhm. Mhm.
So babangu hakukubaliana nalo kabisa.
Na unajua si kawaida maanake kaunti ya Uasin Gishu, jinsi tumeweza kubaini kwamba wewe ni mzaliwa wa kaunti ya Uasin Gishu na kwamba tuweza ile kwa kawaida hakuna wale wanahabari ambao ni tajika sana hasa katika nchi zako.
Mhm. Naam, naam.
Hivyo basi walikuwa wanahisi kwamba kwa njia moja ama nyingine wewe kusomea itakuwa tu ni kazi bure.
Mhm. Itakuwa ni kupoteza muda. Hivyo ndivyo babangu aliniambia hata nikiwa college, alikuwa ananiambia kwamba ninyi tu endeni mpoteze muda.
Mhm. Mhm.
Manake mara mingi ningemuita itisha usaidizi, lakini angeniambia sina kitu.
Mhm.
Kwa sababu alikuwa anaona ni kana kwamba napoteza muda.
Mhm.
Naam.
Labda mwisho ukajiunga ukajiunga na
Naam, nilipomaliza kidato cha nne, Mungu kanisaidia kwa ile alama ambayo nilizoa pale Kaptebe na nikashukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Nikawa mamangu, unajua hali ya kuwa mwanadada inakuwa challenges ndo mingi.
Mhm. Mhm.
So mamangu angependa hizo challenges nipate kule nyumbani.
Mhm.
Bado waka struggle tu na akaniweka katika college na nikawa nasoma kwa mwaka wa kwanza nikasoma shule moja ambayo imekuwa hapa town inaitwa Rift Valley College of Management Studies.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa inaitwa RVCMT.
Mhm.
Na baadaye nikamaliza shule nikiwa nafanya mtihani wangu wa ICM katika shule inaitwa ETTI.
Mhm. Mhm.
Naam, nikafanya mtihani wangu wa ICM nikamaliza kule na Mungu akawa mwaminifu, nikafanya hizo somo zote ambazo unazielewa ya, na nikawa nimepita vizuri.
Mhm. Mhm.
Na baada ya mimi kufanya, manake katika huo mula unapaswa kufanya mpaka karibu kama karibu unamaliza, unaenda attachment.
Mhm. Attachment. Mhm.
Basi mimi mwalimu wangu ambaye nilimpata anaitwa Mr. Justus Unguku, namshukuru sana, ni mtu wa karibu, ni mtu mwaminifu sana.
Mhm. Mhm.
Justus akaniambia nataka ufanye hivi Robi, maliza kwanza shule, manake ukienda kule nje utaenda kupatana na pesa, na wakati umeshika pesa itakuwa vigumu kurejea darasani.
Mhm. Mhm. Pesa ni nzuri. Mhm. Mhm.
Basi soma. Na wote ambao tulikuwa tunasoma kwa pamoja akatuhimiza hivyo, na hivyo tulisoma kabisa. Na baada ya wakati nilikuwa nasubiri ICM yangu results, ndio wakati mimi naingia attachment.
Mhm. Yaani ulimaliza kwanza masomo kisha ukaenda attachment.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam.
Naam.
Kupitia kwa mwalimu huyu.
Mhm.
Manake nilikuwa napaswa kwanza kwenda attachment alafu nirejee nisome kwa muhula wa mwisho alafu nifanye mtihani wangu.
Ukuja uende. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yeye akatuambia acheni hii attachment, fanyeni kwanza ya darasa.
Mhm.
Na hivyo ndivyo tulifanya na tukawa tu nikatafuta attachment, haikuwa rahisi pia, nikatafuta kule
Mhm. Na labda kama ujaenda kama maanake uko unasema kwamba ulitafuta attachment na labda utueleze wakati ulipokuwa ama baada ya umesema kwamba unajua umekuwa mwanafunzi na umemaliza.
Mhm.
Sasa unataka kutoa ile akili ambayo umeweza kufunzwa vitabu ukaweze kupeleka katika practical.
Mhm. Practical yenyewe, naam.
Labda ile experience ulipofika huko mambo ilikuwa aje?
Nilipofika baada ya mimi kupata hiyo attachment, naam, nilipata attachment kwanza kule Sayare, walinipa opportunity na nashukuru pia, manake walinishika mkono, akiwemo watu wengi sana.
Mhm. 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 Mhm.
Naam. Sasa wakati nilifika kule, mambo sasa imekuwa tofauti.
Mhm.
Lazima nilete kile ambacho nilisoma darasani niachane nayo kwanza. Hapa ni skills.
Mhm. Mhm.
Hapa lazima useme vile kuko, unajua.
Mhm. Mhm.
Ikilinganishwa tu kwamba darasani lazima uapply ile media law, media ethics na mambo kama hayo.
Mhm.
Basi nikawa natia bidii. By then nilitia bidii kabisa, eh.
Mhm.
Msichana mdogo sasa hivi very innocent, nikatia bidii kabisa.
Mhm.
Nilikuwa najituma sana.
Mhm.
Nakumbuka pia kule nyumbani kule walivyo.
Aha.
Niko na ndugu zangu watatu walikuwa secondary by then.
Mhm.
Naam. So wakati huo natia bidii nikijua kwamba at the end of the day nikipata kitu nitakuwa natuma nyumbani.
Utakuwa unatuma kule nyumbani pia. Mhm.
Naam. Nilipomaliza hizo miezi 3 nikawa nimeambiwa tena niweze kuendelea na internship.
Mhm. Uweze kuendelea kutokana na ile bidii ambayo ulikuwa nao.
Naam. Naam, naam.
Mhm.
Nikaendelea na internship na baada ya hiyo internship wakawa wananipa siku 3 ya kupumzika.
Mhm.
Na hiyo siku 3 ndo nakwambia hii town ni kuhustle. Mimi nikawa nimeenda katika mkoa mmoja unaitwa Eastleigh, mahali ambapo panauzwa samaki.
Mhm. Mhm. Aha.
Nikapatana na jamaa mmoja, sitaki kumsema jina.
Mhm.
Akanipa opportunity, naam, naam.
Ukakuwa unauza samaki. Mhm.
So the 3 days nilikuwa nalipwa shilingi 400.
Mhm.
400, that is 1200 in 3 days.
Mhm.
So hiyo 1200 ningesave hii wiki na next week, manake nilikuwa naishi kwa nyumba ya 2000.
Mhm.
So ningesave niende, nilikuwa naishi Kipkaren Estate.
Mhm.
So ningesave.
Yaani unatoka hapo kisha unakuja mpaka.
Naam. Wakati huo pia transport haikuwa mingi kama sasa.
Mhm.
Corona haikuwa imewadia, that was 2017.
Mhm.
So corona haikuwa imewadia.
Mhm.
So wakati huo maisha ilikuwa rahisi, ilikuwa haikuwa mbaya.
Mhm.
Yes. So ulikuwa unapanda gari 20 bob from town mpaka KCC unaenda job. Yes.
Oh. Mhm.
So nikawa nafanya kazi Eastleigh na yule jamaa, jamaa mzuri sana, akanipa opportunity, akanielewa. Na wakati mwingine Sunday nikitoka church naenda kule, naenda half day, alafu ananipa shilingi 200 unajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na maisha ikawa rahisi.
Naam, labda Robi utueleze ama Rab utueleze kwa sasa tumekuona pia kwamba wewe uko na uhusiano mzuri na watoto, maanake unafanya kipindi mbali na kuwa unafanya kipindi moja, unafanya pia kipindi cha watoto.
Mhm. Mm.
Labda ile uhusiano na wako na watoto ulianza aje? Maanake kwa sasa hatujashuhudia kwamba wewe kuna mahali ulifanya kama mwalimu wa Sunday school.
Mhm. Mimi napenda watoto sana.
Mhm.
Mimi napenda watoto.
Aha.
Manake jambo moja mimi nipende watoto, mtoto ni mtu ambaye anasema ukweli. Ni mtu ambaye unaweza mwambia sema hivi na aseme vile ilivyo.
Mhm.
Si yule mtu ambaye atabadilika. Na sababu mmoja pia mimi napenda watoto ni kwamba mtoto ukimpa zawadi anashukuru.
Mhm.
So mimi ninawapenda sana. So kipindi hicho mbona nikapenda kipindi cha watoto ni kwamba watoto, unajua wakati mwingi tunachukulia watoto tu kama watoto hawa, watoto hawa, lakini watoto ni baraka.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wakati mwingi tusipo wakumbatia katika jamii watoto wanafeel ni kwamba hawapo tena.
Mhm. Aha.
So wakati tunawapa pia nafasi wajieleze, unajua mtoto anasema story, alafu mtoto anasema mama alifanya hivi, ananichapa, unajua anajiexpress, na wakati anajiexpress unamwambia unapaswa kusema hivi, unaona.
Mhm. Mhm. Kufanya hivi nafanya. Mhm.
So lakini tukiwaachilia tu watakuwa wanasema hata mambo haifai katika umma na itakuwa ni aibu kwetu sisi kama wazazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Labda tukitoka hapo kama hajatoka hapo ama kama kabla hajaweza kutoka hapo, kwa sasa unafanya kipindi gani? Uko wapi kwa sasa?
Mhm.
Mhm.
Mungu amekuwa mwaminifu. 2019 nikapata opportunity nikapata nafasi katika kituo kinaitwa Stewards Media.
Mhm. Mhm.
Stewards Media ilikuwa ni TV station, ilikuwa imefunguliwa Kipkorgot, na nikawa walikuwa wanasema ya kwamba kuna redio inakuja pia.
Mhm.
So tuka apply wengi tu na tukapewa opportunity, wakasema by the time wanangoja redio kujeni kwa TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikafanya kama reporter wa TV, Stewards TV, na nikawa nazunguka, nimezunguka hii town, tukawa tuna
Mhm. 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 Ukawa na ile umri wa, na ile kimo chako ambacho
Naam, hiyo tu. So tukazunguka tukazunguka na Mungu akakuwa mwaminifu, redio ilipofika na tukawa sasa tumewekwa katika sehemu tofauti, wale wa redio, wale wa TV, kila mmoja akaingia katika nafasi yake, na sasa hivi nahudumu katika CCF Radio.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mwanahabari, mimi ninafanya katika kitengo cha kwanza nafanya katika kitengo cha watoto kila siku Jumamosi na kuanzia saa 12 mpaka saa 5, that is.
Mhm. Mhm.
Nasema na watoto na wafurahia watoto, tunabarikiwa na watoto.
Mhm.
Kisha Jumatatu mpaka Ijumaa mimi nafanya kipindi kinaitwa Burudani Kazini.
Mhm. Burudani kazini.
Naam, utanipata kule tukiwa tunachapa kazi pamoja na wasikilizaji wangu, tukiwa tunafanya kazi nzuri kabisa.
Mhm. Mhm.
So mimi niko katika CCF Radio, ni mtangazaji Rahab Robi.
Naam, labda Rahab Robi tueleze, labda kuna changamoto ambayo umeweza kupitia sana haswa katika fani ya utangazaji.
Mhm,
Maanake katika fani zote, labda kwa ukulima, labda ualimu, ya utangazaji, labda kwako binafsi umeweza kupitia changamoto zipi haswa katika utangazaji wako?
mhm, mhm. Naam, changamoto zipo mingi, lakini unajua sasa kila mmoja atakuwa na changamoto kivyake.
Mhm. Mhm.
Mimi jambo la kwanza, changamoto ambalo nakumbana nalo ni kwamba ninapoenda nyumbani kwa mfano, hilo ni changamoto langu ambalo limenipa headache sana.
Mhm.
Unapofika nyumbani watu wanakuambia tupe pesa, unaambiwa kuja uwe mgeni katika harambee fulani.
Mhm. Mhm.
Yaani vile watu wananibeba ni kwamba nina pesa mingi sana.
Una pesa. Mhm.
Jamani, lakini sina pesa, ni neema. Unajua kila mmoja anakuambia sijui sasa wewe una pesa, ukifika nyumbani mtu anakuambia nisaidie shilingi 1,000, unajua.
Mhm. Mhm.
Lakini hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu haswa mimi mahala ambapo mimi nafanya kazi, tunafanya katika huduma ya Mungu tu, lakini kama kupata ni ile allowance ya shukrani na asante, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa watu wanachukulia kwamba Robi tunapokusikia kwa redio.
Ukipatana mtu unapatana naye town kule, umeenda mkahawa ama hoteli kukula, mtu anakuambia shika hii bili wewe utalipa.
Mhm. Naam, naam, naam. Naam. Ehe, hivyo sasa.
Mhm.
So unaona marafiki wangu wengi pia ambao labda wapo katika huduma hii ama ambao sio watangazaji hawanielewi.
Mhm.
Wengi wao ni walimu wengine, lakini wananiambia kwamba unajua nini?
Mhm.
Wewe leo ndo utanunulia supper, unajua.
Mhm.
Lakini sasa imekuwa ni vigumu. Hilo ni changamoto la kwanza.
Mhm.
Changamoto la pili ni kwamba unaweza fika katika wakati mwingi unapatana na watu ambao unaona kweli wana tajriba kubwa, lakini ukijaribu kuambia kwamba labda wakusaidie, naona wapo watu ambao watakukanyagia, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui tatizo lipo wapi, kwa sababu mimi nimejaribu kuwafikia watu wengi, lakini mtu anasema ya kwamba sina muda.
Mhm.
Unajua, tatizo lingine ni kwamba wakati unatafuta kazi, labda huenda nikasema ya kwamba nataka kujaribu kitu kingine, mtu anasema si uko sawa tu penye uko, unajua.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini si kwamba siko sawa, niko sawa ndio, lakini kuna unataka kujaribu kitu kingine, lakini mtu anakuambia uko sawa mahali uko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, hilo ni changamoto lingine, watu hawataki kutuelewa, unajua.
Mhm. Mhm.
Changamoto lingine sijui niweze sema ni nini. Natumai ni hizo, lakini zingine naweza.
Labda umeweza kusema kwamba umeweza kutaja zile changamoto ambazo umeweza kupitia.
Mhm. Mhm.
Labda wakati uko kazini wewe mwenyewe, wakati uko kazi burudani ama umesema burudani kazini.
Mhm. Mhm. Naam.
Labda kuna changamoto ambayo labda unapitia pia ukiwa katika kipindi?
Yapo mengi pia.
Mhm.
Jambo la kwanza ni kwamba unaweza pata ya kwamba mimi niko katika kipindi na ninasema na wasikilizaji wangu. Unajua sasa kuna ile test ya msikilizaji.
Mhm.
Kumbe alikuwa anataka jambo fulani tuseme na mimi kumbe sijasema.
Mhm.
Na unajua sasa msikilizaji hawezi sema na msikilizaji aenda aseme kule nje ya kwamba oh, hata angesema hivyo.
Mhm. Mhm.
Oh, unajua sasa hata hakuniwekea wimbo wangu, naona inakuwa ni challenge.
Mhm.
Alafu unasikia kutoka kwa mtu mwingine, hakuna msikilizaji fulani alicomplain.
Mhm.
Jambo la pili ni kwamba wakati mwingine unaweza fika, unaweza kuwa na challenge yako, that is your personal affairs.
Mhm. Mhm.
Sasa challenge ni kwamba huwezi leta your personal affairs kwa redio, lazima uje kama uko uko na assume niko na shida kwa nyumba yangu, lazima nikuje nizieke shida zangu pale langoni kwa gate pale, niache nikuje kazini nichape kazi, kama ni kufurahi kama kawaida.
Mhm. Ikiwa kwa mfano uko na shida na Mhm. Mhm. Mhm.
Manake wasikilizaji wanasoma watu, wanakusikia tu, wanasema si wewe, hata wanakupigia wenyewe, wewe Robi hujaongea kama kawaida, kuna tatizo.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua wamenisoma mpaka wamenielewa.
Mhm. Mhm.
So tatizo ni kwamba lazima tuache shida zetu pale langoni, alafu tuje kazini.
Baadaye ukikuja kumaliza unakuja kwenda na shida zako.
Shika shida zako, rudi nazo.
Mhm.
Changamoto la tatu ni kwamba wakati mwingi tunapata wale wanaitwa attaches. Unajua, naweza letewa mwanafunzi nije nimfunze, niletewe mwanafunzi nije nimwambie nimwelekeze kwa namna hii na ile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafunzi wengi hawataki kujifunza.
Mhm.
Mwingine tu anaanza kukwambia sijui hii ni nini, hii ni nini. So badala ya yeye kuketi na kujifunza, wengi wanataka sasa kukuover Yes.
Mhm. Ku overpower. Mhm.
Mpaka unashangaa mpaka mimi wakati mwingi akinifanya hivyo mwanafunzi, mimi nampa nafasi, namwambia kuja uketi hapa, alafu wewe sasa upresent, alafu mimi nikusaidie.
Mhm. Mhm. Ufanye. Mhm.
Na kwa sababu huenda anataka kujua zaidi ama huenda kuna kitu ambacho labda anataka kujifunza.
Mhm.
So wakati mwingi wanafunzi ambao wanakuja, mwingine hata hataki kujifunza.
Mhm.
Nimepatana na dada wengi ambao wanakuja alafu wana slay pale, unamwambia zungumza na kuona ana smile.
Mhm.
Sasa ukinismailia, hatuko TV.
Mhm. Msikizaji ako ana
TV mtazamaji atakutazama naona umesmile, lakini redio ukinismailia mimi msikilizaji atajuaje?
Mhm. Mhm.
Unajua mara mingi labda msikilizaji atasema mimi ya kwamba ni mimi ndo nimekunyima nafasi ama huenda nimezima mic yako, lakini sivyo, ni wengi hawataki kusema.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Naam, labda kuna pia Rahab Robi, kuna ndani ya mtandao, wewe ni mtu ambaye labda unajulikana na wengi, umeweza kufanya kazi na wengi, na zaidi ya yote umeweza kuwatangamana na labda wasikilizaji na pia wale ambao wanakufuatilia sana.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Labda kuna ile social, ndani ya social media, huwa wewe mwenyewe unahandle ile positive ama ile negative criticism kutoka kwao? Manake unajua si kila mmoja ambaye atafurahia kazi yake.
Kutoka. Mhm.
Labda kwa mfano ndani ya mtandao wa kijamii Facebook ama hata X ama mahali kwengine kote.
Naam, naam.
Wewe unajua hata ukisema chochote si kila mtu ambaye atafurahia. Labda binafsi huwa unahandle aje zile negative feedback?
Mhm. Unajua ukitaka kufaulu katika maisha, usifocus sana na negative things.
Mhm. Mhm.
Zile vitu mbaya mbaya achana nazo.
Mhm.
Assume haikuwahi happen katika maisha yako. So mara mingi mimi I don't look at the negative comments in my social media.
Mhm.
Na mara mingi sijaipatana nayo.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati napatana nayo sina muda wa kufocus nayo. Kila ambacho nataka zaidi ni ile nzuri ama ile positive.
Mhm. Mhm.
So wakati mwingi mimi siwezi focus sana. In case of anything ukiniandikia jambo ambalo si nzuri, mimi I don't focus.
Mimi sina kabisa. In fact, sina muda nalo.
Una muda na hiyo negative feedback.
Kabisa, kabisa.
Naam, labda Rahab, kuna yule mwanafunzi ambaye ni mdogo. Kuna mwanafunzi pia ambaye ni kinda kabla hajaweza kuingia katika ile nani alikumenta. Labda kuna mwanafunzi ambaye yuko kule anataka kuwa mwanahabari. Labda kwa usia wako, nini unaweza mwambia yule ambaye anakutizama ndani ya K2 TV na ambaye anataka kusikiza kutoka kwako ambaye ni mwanahabari?
Naam, naam. Jambo la kwanza, fuata wito wako. Kama kuna hicho kitu ambacho unakitaka sana, unataka kuwa mtangazaji, usije ukasikia kile watu wanakuambia. Wanakuambia sijui hakuna kazi, sijui wanahabari haulipi, sijui nini. Wewe usikubaliane nalo, kataa kabisa, enenda katika ile wito wako. Kuna kile kitu unakipenda. Kuna yule mtangazaji unapomwona, unamuona, unasema mimi namuenzi. Mfuate kabisa. Wewe fuata wito wako. Wakati mwingi tukisikia kutoka kwa watu tunaenda kuanguka. Naam, hivyo basi namuhimiza sana mwanafunzi yote yule ambaye labda anatazamia na anasema ya kwamba mimi natamani kuwa mwanahabari siku moja. Wewe fuata wito wako. Wito ni jambo kuu kabisa katika maisha yetu.
Naam, mtazamaji ndani ya K2 TV ni mahojiano ambaye niko naye Rahab Robi ambaye umesikiza hapo akisema kwamba yeye ni mwanahabari na kwa sasa anafanya kazi katika Steward Media Services ambayo iko radio ama CCF Radio ambayo iko chini ya Steward Media Services. Mahala pale uta comment na zaidi ya yote uweze ku like, uweze kushare na uweze kuniambia kwamba niweze kumwangazia nani kwa wakati mwingine. Lakini kwa sasa Rahab, tukiweza kumalizia, umesema kwamba ulikuwa unasikiza sana redio. Kuna ulikuwa unasema kwamba kuna wale mende na wewe mwenyewe ukasema kwamba unataka kuwa mende. Labda kuna yule mentor ambaye alikumenta sana ukasema kwamba unataka kuwa mpaka usema kwamba unataka kuwa mwanahabari. Ni nani huyo?
Naam, mimi sana sana sikuwa nafuata watangazaji wa redio, nilikuwa napenda huyu mwanadada anaitwa Kanze Dena.
Kanze Dena.
Nilikuwa nikimtazama akikuja mbele ya TV. Licha kwamba hatukuwa na TV nyumbani, ni tungeenda mbali sana kwa centers. Unajua kule kwetu ulikuwa unalipia 10 bob alafu uende uone. So ungeenda uone kwa uchungulie pale alafu unapata ya kwamba ni taarifa za habari saa 1. Anaingia huyu mwanadada Kanze Dena. Dada mrembo kabisa. So mimi nikawa nasema siku moja nitaka kuwa kama huyo mama.
Unataka kuwa kama
Na unajua nilikuwa msichana mdogo, so nikasema nitanona siku moja alafu niende kwa TV nikuwe kama Kanze. Na kwa kweli nikafuata wito huo na nikawa namtazamia wakati pia alikuwa ametoka katika wanahabari, nilisikia vibaya lakini nilishukuru Mungu sababu
Na unajua Kanze Dena alikuwa anafanya kama mwanahabari ambaye alikuwa wa TV. Lakini kwa sasa tunaona wewe umemeja sana na redio.
Naam, naam. Unajua sasa wanasema kuna sura zingine haitakikani TV. Lakini nikipata opportunity huo pia mimi nipo tayari na kwa sasa mahali nilipo nashukuru Mungu. Lakini wakati utakapokuja pia tutaenda kwingine nitashukuru pia Mungu. Lakini penye tuko kwa sasa tuko sawa.
Na unajua kwamba umesema kwamba Kanze Dena wakati huo, unajua Kanze Dena wakati huo alikuwa na mwili, ako na mwili sana. Lakini ukimwangalia Kanze Dena kwa sasa ambaye ni hudumu katika ofisi ya aliyekuwa rais mstaafu, na ukiangalia mwili yake utakubaliana nami kwamba kidogo umeanza kukua.
Aliyekuwa
Labda usia wako wa mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama ndani ya K2 TV tukiweza kumalizia.
Naam.
Usia wako wa mwisho kwa yeyote yule ambaye anakutizama ndani ya K2 TV.
Alright, asante sana. Asante pia kwa sababu ya nafasi hiyo kasisi. Na mtazamaji, inakuwa vema wakati ambapo unatazamia kitu enenda katika hicho kitu. Maanake hujui ni kitu kipi, lakini najua kwamba unajua ni faida hipi itakupa. Hivyo basi nakusihi sana popote pale ulipo, chochote ambacho unataka katika maisha, wanasema maisha unaishi mara moja. So kama unaishi maisha mara moja, tafuta kile ambacho unapenda sana, na baada ya kupenda hicho hicho ndo itakupa amani na furaha. Basi tafuta furaha na amani kuliko hizi zote ambazo haziwezi tupa amani.
Naam.
Asante sana.
Naam, asante mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi katika episode hii nyingine. Siku ya leo nimeweza kuwa naye Rahab Robi ambaye umesikiza hapo akisema kwamba yeye ni mwanahabari, na mahala pale utakuwa una like, utakuwa una share, utakuwa una comment na unieleze kwamba niweze kumwangazia nani siku za usoni. Lakini kwa sasa kutoka kwangu hapa K2 TV, jina langu ni Kasisi wa Michezo, mpaka episode nyingine.